Bismillahi rahmani rahim. Kila sifa njema, ukuu na utukufu anastahiki Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee mitume wake na manabii aliowatuma katika ulimwengu huu kuja kutufunza utaratibu wa namna gani tunapaswa kuishi kwa kufuata misingi ya yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee manabii wake wote pia ambao waliwatuma kabla katika huu ulimwengu, na akamfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiye mwisho katika manabii. Halikadhalika pia akamjalia Masih bin Maryam alayhi salam kuwa ni mja na mwanadamu pekee ambaye ataishi katika ulimwengu huu kwa vipindi viwili tofauti. Naam, ndugu zangu, leo napenda ufahamu kuhusu Imamul Mahdi katika zama za mwisho. Imamul Mahdi ni nani? Kazi yake nini? Umuhimu wake ni upi? Inshallah katika mwendelezo wa darasa zetu hizi utapata kufahamu zaidi kuhusiana na mambo kama haya. Tumezungumza masala mengi huko nyuma. Tumezungumza dalili kubwa 10 za kiyama, zinginezo nyingi tu. Tumezungumza kuhusu Masihi Dajjal, tumezungumza kufunguliwa kwake, pahala alipokuwa na kazi anayofanya kwa sasa. Tumezungumza kuhusu Yaajuj wa Maajuj, asili yao, walipofungiwa, wamefunguliwa pia, wako wapi, wanafanya nini. Tumezungumza pia hilo jambo, na leo hatimaye tupo katika kuzungumza dalili ya kufunguliwa kwa Imamu al-Mahdi. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atusimamie katika hili na atujalie fahamu na subira katika kuendelea kupata darasa kama hizi, na Allah pia tujalie tuwe wenye kusikia na wenye kuyafanyia kazi yale ambayo tunayasikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi inayopatikana ndani ya kitabu cha Sunan ya Imamu Abu Daud, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake imamu wetu huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kama itabakia siku moja dunia iende iingie katika kiyama, Allah tabaraka wa taala atairefusha siku hiyo, atamleta mja kutoka mtu kutoka katika watu wangu wa nyumbani ambaye jina lake linafanana na jina la baba yangu. Mtu huyo ni nani? Muhammad bin Abdullah, jina lake litakuwa hivyo. Mtu huyo ni nani? Mtu huyo ni Imamu al-Mahdi ambaye atakuja kuijaza dunia uadilifu, kuirejesha dunia katika uadilifu na uchamungu. Ndugu zangu, huyo anayezungumzwa hapa ni Imamu al-Mahdi. Anakuja kurejesha uadilifu gani? Tukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtuma mtume na kampa dini ili ije itawale, kama ambavyo mwenyewe anasema katika Surat At-Tauba. Allah anasema yeye ndiye aliyemtuma mtume na dini ya haki ili ikapate kuzishinda dini zote. Dini kwa maana ya mfumo wa maisha kiujumla. Kwa hivyo mtume katumwa na Uislamu utawale, sio utawaliwe. Shafahamu eh? Sasa baada ya kuondoka, mtume alisema katika kitabu cha Imamu Tirmidhi hadithi nambari 2386, mtume anasema umma wangu mimi utatawaliwa na makhalifa 12. Na katika mapokezi mengine akasema miaka 30 katika hao makhalifa ndio itakuwa kipindi bora kuliko. Tukifuatilia kipindi ambacho cha miaka 30 hichi ni kipindi cha makhalifa wale wanne waongofu kuanzia kwa Abu Bakari. Sasa katika hao makhalifa 12 mtiririko wao tayari wale 11 washapita. Tukianza kwa Abu Bakari radhiyallahu anhu na wengineo wakina Ali, Uthman, Umari radhiyallahu anhum, wote hawa tayari wamekwisha kupita mpaka kwa khalifa wa 11 ambaye alikuwa akiitwa Rashid, ambaye alikuwa akiitwa Harun Rashid. Huyo alikuwa ni khalifa wa mwisho wa 11 ambaye alishika tamati mwaka 799 mpaka Na 700 na kitu mpaka 800 na kama na 60 na hapa. Ikawa naye kafika tamati. Sasa bado huyu khalifa wa 12 ndiye ambaye tunamsubiri katika zama hizi na ndiye ambaye kazungumzwa atatokea kipindi hichi. Pamoja na kuwa Dajjal ni fitna kubwa kuliko fitna zote, lakini hajatajwa katika Qur'ani kwa jina lake moja kwa moja. Pamoja na kuwa miji hii miwili ni muhimu sana katika ukombozi wa Kiislamu. Hapa tunazungumzia Istanbul na Jerusalem. Pamoja na kuwa ni miji muhimu sana katika ukombozi wa Kiislamu, lakini haijatajwa katika Qur'ani kwa majina yake. Halikadhalika, pamoja na kuwa Imamul Mahdi kazungumzwa kwa umuhimu wake mkubwa sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hajatajwa kwa jina lake ndani ya Qur'an. Kipi tunafundishwa? Tunafundishwa tunaposoma Qur'ani tuwe ni watu wa kutafakari, tuwe ni watu wa kufikiri, na sio watu wa kupita na kusoma kama tunaimba mziki. Allah anasema kwenye Suratul Yunus aya nambari 24, Allah anasema namna hivi tunazipambanua ishara zetu kwa watu wanaofikiri. Kwa maana ya kwamba tunapaswa kuwa ni watu wenye kufikiri. Kila tunaposoma Qur'ani tuwe ni watu wenye kufikiri. Sasa Imamul Mahdi ndiye ambaye anangojewa kwa kipindi hichi. Imamul Mahdi ndiye khalifa wa 12 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Imamul Mahdi kabla ya kujitambua kwake atakuwa ni mtu wa starehe, atakuwa ni mtu wa dunia. Kwa maana Mtume anasema katika hadithi, anasema Imamul Mahdi Allah atambadilisha ndani ya usiku mmoja. Mtume anasema katika hadithi fulani ndefu sana, Mtume anasema kutakuwa na mweka hazina kipindi hicho wa taifa hilo ambalo Imamul Mahdi yupo. Kisha huyo mweka hazina atakuja kufariki. Akishafariki patatokea mgongano katika wale watu wa pale kwa huyo mweka hazina, mtawala huyo, patatokea mgongano au mabishano au mfarakano ambao utapelekea Imamul Mahdi kukimbia na kwenda Madina. Baada ya kufika Madina pia atatoka, ataondoka, ataenda Maka, ambao akifika Maka atakwenda kufanya tauba na kujuta, na Allah atambadilisha ndani ya usiku mmoja tu. Tunapata funzo gani kwenye hii hadithi? Tunapata funzo kwamba Imamul Mahdi kabla ya hapo atakuwa chini ya mfumo fulani wa utawala, yani patakuwa yupo chini ya kiongozi ambaye ni mtawala. Kisha huyo kiongozi atafikwa na hali mbaya na ataenda atakufa. Baada ya kufa huko nyuma patatokea mgongano mkubwa, ambapo huu mgongano utapelekea Imamul Mahdi kukimbia kwa sababu atakuwa akitaka kumuua na kadhalika. Ataenda Madina, kisha ataenda Maka ambako ataenda kufanya tauba, na Allah atambadilisha ndani ya usiku mmoja. Tunafahamishwa nini hapa? Tunafahamishwa kwamba Imamul Mahdi atakuwa ni mtu wa dunia kabla ya kuwa kujitambua au kufahamu kwamba yeye ndiye Imamul Mahdi. Atakuwa ni mtu wa dunia, atakuwa ni mtu wa starehe sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kamzungumza akasema kwa sifa zake na kadhalika. Inshallah nafikiri katika darasa ijayo tutazungumzia juu ya sifa zake na muonekano wake, lakini leo tugusie Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema Mahdi atajidhihirisha, atajitambua akiwa na umri wa miaka 40. Kwa mantiki hiyo, kabla hajafika 40 hapa chini atakuwa ni mtu wa dunia sana, atakuwa ni mtu wa starehe, atakuwa ni mtu wa kila kitu ambacho unakijua wewe kibaya. Kwa hivyo huenda katika tabia zake hizi kabla hajafika miaka 40, Waislamu wengi watamuona ni mtu ambaye hafai sana, na wanadamu kwa ujumla watamuona ni mtu ambaye hafai, ni mtu wa anasa, ni mtu wa starehe. Kwa hivyo Imamul Mahdi kwa uchache nafikiri tumemwanza kumwelewa. Halikadhalika Inshallah katika kipindi kijacho nafikiri tutazungumza juu ya sifa za Mahdi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Mahdi anakuja kurejesha uadilifu. Uadilifu upi? Uadilifu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuanzisha na baadaye ukaondolewa mwaka 1924 rasmi ukaondolewa ule uadilifu ambao ulikuwa ni mfumo wa maisha wa Kiislamu. Baada ya kuondolewa ule mfumo, sasa hivi tumeshuhudia dunia imejazwa upagani. Nani aliyejaza upagani? Ni Masihi Dajjal kwa kuwatumia Yajuj wa Majuj. Hawa ndio wameweza kujaza huu upagani katika dunia ambayo tunaishi leo. Dunia nzima imetapakaa uovu, dunia nzima imetapakaa uasi. Sasa huu uovu na uchafu wote anayekuja kuuondoa ni nani? Atakayekuja kuuondoa ni Imamul Mahdi. Na Mahdi atakapojitambua kwamba yeye ndiye Mahdi, basi kitu cha kwanza atakachoanza nacho, moja katika mapokezi ya hadithi anasema ataanza kuwashambulia wale wale ndugu zake ambao nao pia wameupokea magharibi kwa kasi. Ataanza kuwapiga na kuwarudisha katika haki, mpaka watu watasema huyu sio mtoto wa nani huyu, huyu sio mtoto wa huyu sio kabisa, huyu sio Mahdi na kadhalika. Watu watakuwa wakizungumza hayo. Sasa uadilifu ambao wataurejesha ni ule wa Kiislamu, maisha yarejee katika tamaduni zake, katika adabu zake. Huu ndio uadilifu ambao Mahdi atakuja kwa ajili ya kuweza kurejesha. Kwa hivyo Imamul Mahdi ana umuhimu mkubwa kipindi sana sana sana. Pamoja na kuwa ni hivi, lakini leo kuna fitna. Waislamu wameshapigwa fitna katika kipindi hichi, wanaamini kwamba anayezungumza Imamul Mahdi atakuwa ni Shia. Imamul Mahdi hawahusu Waislamu. Huu ni msiba mkubwa tena sana. Shia wao wana Mahdi wao ambaye wanamsubiri, ambaye kwa maelezo yao tukiyapima ni kinyume na Mahdi ambaye Mtume kamzungumza. Katika kuelezea juu ya sifa za Mahdi na kuwazungumza Mahdi feki waliojileta wakaisema wao ni Mahdi, naamini inshallah katika kama hapo Shia wanaosikiliza hizi clip ni vyema wakafahamu kwamba Mahdi huyu ambaye wao wanamfikiri siye, na wakabadilisha mawazo yao na kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kumfahamu Mahdi wa kweli ni nani, kwa sababu huenda akajitokeza wa kweli na wakampinga kwa kutokufahamu kwao. Kwa hivyo inshallah katika kipindi kijacho nataka tuzungumze juu ya Mahdi, sifa za Imamul Mahdi, muonekano na kila kitu inshallah. Tumeweka hii njia ya clip fupi kwa sababu darasa za maneno zipo tumeshaandika, lakini kuzisambaza moja moja hapa haiwezekani. Zipo kwenye WhatsApp. Kwa hiyo mtu kama anahitaji kusoma inshallah anaweza kutafuta kwenye WhatsApp tukamtumia ili apate kusoma kwa wepesi zaidi. Lakini huku tutakuwa tunakata kidogo kidogo ili tuweze kuelewana kwa uchache na ili kutokuweka ugumu sana kwa wale ambao hawawezi kusoma, nao pia yani wana matatizo kwenye kusoma au uzito. Wengine wanapenda kusikiliza kwa njia ya video, wengine wanapenda kusoma pia. Kwa hivyo kwa njia hii ya video tunaamini kuna wengine ambao pia watafikiwa na hii elimu kwa wepesi zaidi. Kwa hivyo inshallah, kwa yule ambaye atataka kusoma anaweza kutafuta kwenye WhatsApp. Nafikiri namba nitaziweka hapo kwa wale ambao watataka kuingia WhatsApp wataingia WhatsApp ili tuweze kuwatumia kwa njia ya maneno ili wasome kwa undani zaidi. Nami nafikiri sina la ziada zaidi ya kwamba leo tulikuwa tukizungumza juu ya Mahdi na umuhimu wake na nini ambacho anapaswa kufanya kwa kipindi hichi hapa. Katika darasa ijayo inshallah tutazungumza, bado tuna maswali mengi. Mahdi yuko wapi? Mahdi yani kiujumla maswali yote ambayo unajiuliza niweke hapo kwenye comment, tutaendelea kuyafanyia kazi, na kipindi kijacho tutazungumza juu ya sifa za Imamul Mahdi na pia tutazungumza juu ya Mahdi feki ambao walijitokeza na kujitangaza kwamba wao ni katika Imamul Mahdi. Unajua hawa ndio ambao pia walipelekea hata pakapigwa marufuku elimu ya Mahdi duniani, kwa sababu ilipigwa marufuku Saudi Arabia, lakini Tunajua Saudia ndio kitovu cha elimu cha duniani kwenye Uislamu, kwa Waislamu wengi. Kwa hivyo wale Waislamu wengi ambao wanafuata mkondo wa Saudia, baada ya kuona kule imepigwa marufuku, basi ni wazi kwamba haifundishwi na wengi sana habari zake hawazifundishwi misikitini, kutokana na mfumo wenyewe wa Kiislamu kielimu umebezi kuchukua elimu kutoka Saudi Arabia. Kwa hivyo nafikiri inshallah katika vipindi vijavyo vya Mahadi tutapata kufahamu mengi zaidi. Allah tuzidishie ufahamu na tujalie tuwe ni wenye kuyasikia haya na kuyafanyia kazi pia. Sina la ziada mpaka hapa, niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.